Tulie mbele za Mungu, muendelee kumsikiliza Mungu anasema nini, ili mmalizie maisha yenu vizuri na Bwana. Kwa hiyo kusudi la Mungu limetimia kwenu leo. Mungu awabariki, msimwache Mungu tena. Karibuni sana, tutafurahi sana kuona pale kwenye semina, tutaangalia hao wapendwa wamekuja. Tulie mbele za Mungu, muendelee kumsikiliza Mungu anasema nini, ili mmalizie maisha yenu vizuri na Bwana. Kwa hiyo kusudi la Mungu limetimia kwenu leo.
Unajua sisi kama wanadamu, mwanadamu anaweza akakukwaza, lakini haitakiwi ubaki na maumivu ndani ya moyo. Kama kuna jambo la kutengeneza, aidha ni mchungaji au ni viongozi wowote, mfanye hivyo, ila msamaha ni wa muhimu. Hata nyinyi wenyewe mkaamua tu kutangaza kwamba natangaza kusamehe kwa yeyote aliyenifanya nikakwazika, kuna kitu Mungu atafanya juu yako. Mbarikiwe.
Na pengine mimi niliongea tu kusema mchungaji Petro
Amen.
ni mtu kama tutasema ni kama wanadamu, lakini ni mtu mmoja anatupenda sana watu na hasa mimi.
Amen. Amen.
Najua mchungaji wangu ananitafuta sana kila wakati tukikutana, we mtu wangu wewe, vipi bwana? Mchungaji kwangu hana lolote na mimi wala sina lolote, ila tu pengine tu ni hali tu inapokuja, basi mtu nakuwa ni mvivu kwenda huko, basi ndio hivyo.
Amen. Lakini ni adui. Ni adui tu huyo.
Basi sawa, sasa tumeona.
Mchungaji ni mtu mmoja mzuri sana na ananipenda sana.
Amen. Amen. Basi karibu mchungaji, mshukuru Mungu. Au mama na neno la kusema.
Mimi zaidi ya kuwashukuru katika kutenda watu na Mungu, mimi ndio nimetenda. Nimepanda mabasi kutoka Moshi ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya mama na mimi nikiwemo.
Amen. Amen.
Yote haya ni maombi ya mama. Nawashukuru sana, mbarikiwe na Mungu aendelee kuwapa nguvu za kuhubiri Injili duniani kote, awape na uzima na kuwaongezea miaka ya kuishi.
Amen. Amen. Karibu mchungaji, mshukuru Mungu.
Baba yetu uliye mbinguni, ninalitukuza jina lako na kuliinua jina lako. Yesu mwana wa Mungu, wewe ulijua siku na saa kama hii tutakuwepo katika nyumba ya watumishi wako hawa. Baba yangu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako na neema yako ya pekee ambayo umeishusha tena katika mji huu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeachilia nguvu zako na uweza wako juu yao Bwana. Asante kwa kuwa wewe umeenda kuchukua nafasi ya kwanza tena katika mawazo yao, akili zao na fikra zao, kwamba waendelee kukutii wewe Mungu wetu na wala sio wanadamu. Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa yote yaliyofanyika mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umewaahidi kuwaombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Endelea kuwaombea, endelea kuwashika kwa mkono wako wa haki yako. Mungu wangu na Baba yangu, tunapoenda kutawanyika tena mahali hapa kuelekea tena kule kwenye kusema habari zako, uende pamoja nasi. Endelea kutupa kibali, endelea kutuongoza Roho Mtakatifu, rafiki mwaminifu, ninaomba na kushukuru. Amen.
Samehe, maana wewe ndio kazi yako e Bwana. Kazi ya kusema ni ya kwetu, kazi ya kuokoa ni ya wewe e Bwana. Yesu kajidhihirisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu, nikinyamazisha kila sauti za upinzani, sauti za upinzani kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, kila nafsi Bwana itaenda kukukiri kwa wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika damu ya Yesu, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu. Baba, asante kwa kuwa Utaenda kufanya sawa sawa na upendavyo. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kukushukuru. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu, makofi mengi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Mungu kwa sababu atakuwa baba yako, atashughulika na mambo yako.
Amen. Amen.
Kama huna baba, leo yuko baba anayesema nipokee, kubali niingie katika maisha yako ili akufanye kuwa mtoto, na ukiwa mtoto utapata haki za Mungu.
Amen.
Amen.
Njoo njoo kwake Yesu.
Daudi nimepotea.
Ndio kupotea.
Nitoa wapi? Sina kumbukumbu tunachukua. Ngoja, ngoja, acha.